Tuombe. Kwa kweli Baba Mungu wetu, hakuna yeyote kati yetu atakayeingia katika ufalme wako ikiwa hajaoshwa kwa damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu Kristo mwenyewe. Na hili linadhihirika wazi unapotuonyesha katika neno lako hali yetu halisi na jambo hili kuu ambalo Yesu Kristo aliweza kulifanya kwa ajili yetu. Na hivyo basi tunapoenda kulisoma neno hili lako, tunaomba kuwa utatufunulia kwa kweli yale yaliyo ndani ya mioyo yetu, kutuonyesha hali yetu ya asili, ya kwamba hakuna chochote ambacho kitafichika machoni petu neno lako linapofunuliwa kwetu hata siku hii ya leo, na ya kwamba utatusaidia hata kupitia kwa neno hili kuona tumaini kuu lililoko ndani ya mwanao Yesu Kristo. Tunaomba haya yote kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Yakobo mlango wa 3 kuanzia mstari huo ni wa 13 hadi mstari wa 18. Na hapa tunaenda kusoma kuhusu aina mbili za hekima. Ni nani aliye na hekima na ufahamu miongoni mwenu? Basi na aionyeshe hiyo kwa maisha yake mema na kwa matendo yake yaliyotendwa kwa unyenyekevu utokanao na hekima. Lakini ikiwa mna wivu na ni wenye chuki na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu kwa ajili ya hayo, wala msiikatae kweli. Hekima ya namna hiyo haishuki kutoka mbinguni, bali ni ya kidunia, ya tabia ya kibinadamu, wala si ya kiroho, bali ni ya Shetani. Kwa maana panapokuwa na wivu na ugomvi, ndipo penye machafuko na uovu wa kila namna. Lakini hekima itokayo mbinguni kwanza ni safi, kisha inapenda amani, ya upole, iliyo tayari kusikiliza maneno ya watu wengine, yenye unyenyekevu, iliyojaa huruma na matunda mema, isiyopendelea mtu, tena ya kweli. Mavuno ya haki hupandwa katika amani na wale wafanyao amani. Jumapili iliyopita tuliweza kutazama kwa marefu na mapana kuhusu ulimi, na tukaona jinsi ambavyo ulimi huu licha ya kuwa ni kiungo kidogo sana katika mwili wetu, ni kiungo ambacho kina athari kubwa kabisa. Na ulimi huu Yakobo aliweza kutumia maneno kadha wa kadha kuonyesha asili ya ulimi huu. Akaweza kuonyesha jinsi ambavyo ulimi huu ni kama moto. Akaonyesha jinsi ambavyo ulimi huu ni kama ulimwengu wa uovu. Na akaonyesha pia jinsi ambavyo ulimi huu ni kama sumu. Na haya mambo yote ambayo Yakobo alitumia kuonyesha hali halisi ya ulimi ilikuwa ili kutuonyesha kwamba ni kiungo ambacho ikiwa hatutazingatia, ikiwa hatutakuwa makini nacho, basi kitakuwa na athari kwetu sisi wenyewe na hata kwa wengine walio karibu na sisi. Na hapo nilianza na kuonyesha jinsi ambavyo katika huo mlango wa 3 kwanza Yakobo alionya licha ya wengi kukua walimu, licha ya wengi kukua wahubiri, kwa sababu hawa ambao ni wahubiri, kwanza hukumu yao itakuwa kubwa kabisa. Na zaidi ya hiyo, hawa ambao ni wahubiri au wanaofunza neno bado wanajikwaa kama wanadamu wengine wale. Na ikiwa kwamba hawatakuwa wenye kudhibiti ulimi wao kwenye kudhibiti hata maisha yao, basi hukumu hii yao itakuwa kuu zaidi. Na hivyo basi sasa katika sehemu hii ambayo tunaenda, Yakobo hapa ni kama kidogo anarejelea kwanza yale maneno aliyoanza nayo katika mstari wa kwanza alipoonya dhidi ya wengi kukuwa walimu. Ni kana kwamba barua hii iliyoandikiwa kwa hawa Wayahudi ambao kulikuwa na wengi waliokuwa wamejiinua kuwa walimu wa neno la Mungu. Na ikiwa kwamba watu hawa walikuwa wanasema kwamba ni walimu wa neno la Mungu, basi ilikuwa kwamba walipaswa kuwa na hekima fulani na ufahamu wa neno hili la Mungu.
Lakini ilikuwa kwamba kwa sababu ya mambo ambayo yalikuwa yanatokea kwa hawa ambao Yakobo alikuwa anaandikia barua hii, ni kana kwamba hawa ambao walikuwa walimu hawakuwa na hekima ile ya kweli, hekima ile ambayo ingezaa matunda ya utakatifu, hekima ile ambayo ingezaa maisha mema, si tu katika maisha ya hawa walimu, bali pia katika maisha ya hawa ambao wananenewa neno hili. Na hivyo basi tunaona picha ni kana kwamba Yakobo anawaandikia hawa ambao walikuwa wakijiona kwamba wana ufahamu wa neno hili la Mungu kwa ukamilifu, hawa ambao walikuwa ni kama walimu na lakini hawakuwa na hekima ya kweli itokayo kwake Mungu. Hawakuwa na ule uzoefu wa maisha ya Ukristo wa kweli ambayo hata yangeathiri maisha ya hawa ambao walikuwa wakiwazungumzia. Na ndiposa tuliona mambo haya maovu yakiendelea au mambo zile changamoto zikiendelea katika lile kanisa. Kwanza kule nyuma tuliona jinsi ambavyo kulikuwa na upendeleo. Yakobo aliposema kwamba ikiwa mtu anaingia katika kanisa na amevaa nguo za kuchakaa na mwingine aingie na amevaa mavazi mazuri, hawa walioko katika kanisa kwa kawaida watamkaribisha yule aliyevaa mavazi mazuri. Upendeleo ulikuwa ukiendelea. Zaidi ya hiyo, kulikuwa na mizozano badala ya kuhimizana katika kanisa. Kulikuwa na watu walikuwa wakisema maneno ya hasira na chuki kwa wengine. Kulikuwa na ugomvi na utengano hata katika kanisa hili. Kulikuwa hata na mvutano kati ya wale Wayahudi ambao Yakobo aliandikia barua hii. Na tuliona kule nyuma kwamba Yakobo alianza kuonya kuhusu maovu haya. Yakobo alianza kuonya dhidi ya mambo haya maovu yanayotokana kwanza na hekima hii isiyokuwa ya kweli. Tunapotazama mlango huo wa kwanza, Yakobo mlango wa kwanza na mstari huo wa 19 mpaka 21, pale Yakobo alikuwa akizungumza jinsi ambavyo hawa ndugu ambao alikuwa anawaandikia barua hii, wengi wao walikuwa wepesi wa kuzungumza, hawakuwa wepesi wa kusikiza. Wengi wao walikuwa wepesi wa kusema tu, na walikuwa hata wepesi wa kukasirika. Na Yakobo sasa hapa anataka kutuonyesha asili ya hekima ya kweli itokayo kwa Mungu na jinsi ambavyo hekima hii ya kweli inayotoka kwa Mungu ni tofauti na hekima hii ambayo ni ya wanadamu. Ni tofauti na hekima hii ambayo wanadamu kwa kawaida tunaweza sema kwamba mtu huyu anafahamu neno la Mungu, mtu huyu ana hekima ya neno la Mungu, lakini tunapotazama yale anayosema na hata maisha yake yanakuwa tofauti zaidi. Yakobo anaonyesha kuwa yule aliye na hekima hii ya kweli na amefunzwa yale yaliyo kweli atadhihirisha kwa maisha yake ya kila siku. Na maisha haya ya kila siku ambayo yatadhihirisha yatakuwa maisha ya utakatifu. Ikiwa kwamba mtu huyu atadhihirisha maisha mengine tofauti na haya ambayo ameweza kufunzwa, basi itakuwa kwamba ile hekima ambayo mtu huyu anasema kwamba ako nayo haitakuwa ile itokayo mbinguni. Tuliona jinsi ambavyo tulipomalizia Jumapili iliyopita katika huo mlango wa 3 na mstari huo wa 12, Yakobo alisema maneno haya: Je, ndugu zangu, mtini waweza kuzaa zeituni au mzabibu kuzaa tini? Wala chemchemi ya maji ya chumvi haiwezi kutoa maji matamu. Kwamba chanzo cha kitu kitatoa kile ambacho kimejaa pale ndani. Maji, ikiwa kwamba chemchemi hii imejaa maji ya chumvi, basi maji yatakayotoka katika chemchemi hii yatakuwa ya nini? Ya chumvi. Vivyo hivyo, ikiwa mtu huyu labda akuwe ndiye mwalimu ambaye anafunza au ni Mkristo anayesema kwamba ana hekima, ikiwa kwamba mtu huyu ana hekima ya kweli itokayo mbinguni, itokayo kwake Mungu, basi yale yanayotoka kwake, maisha yake yatakuwa ya nini? Ya kweli. Haitakuwa kwamba mtu huyu ambaye ana hekima ya ulimwengu, hekima isiyotoka kwa Mungu, haitawezekana kwamba mtu huyu aishi maisha ya utakatifu ambayo yanatokana na hekima hiyo ya kweli. Na Yakobo hapa anaanza kwa kuuliza swali.
Anauliza swali hili katika mstari wa 13. Ni nani aliye na hekima na ufahamu miongoni mwenu? Swali ambalo pia nasi tujiulize asubuhi hii ya leo. Ni nani aliye na hekima na ufahamu miongoni mwetu? Najua tunaweza kujipa majibu tofauti tofauti. Labda unaweza kusema mimi nimekuwa nikikuja kanisani tangia nikuwe mdogo, basi nimekuwa nikifunzwa neno la Mungu kila siku, na hapa ambapo nimefika basi nina hekima. Au kwamba mwingine aseme mimi nimekuwa mwalimu wa neno hili la Mungu, na hivyo basi nina hekima hii ya neno la Mungu. Lakini kwa swali hili Yakobo anauliza na kupeana jibu, na jibu hili ni jibu ambalo tutaweza kuliangalia kwa kina. Anasema kwamba basi na aionyeshe hiyo kwa maisha yake mema na kwa matendo yake yaliyotendwa kwa unyenyekevu utokanao na hekima. Hilo ndilo jambo ambalo tutakuwa tunazingatia siku hii ya leo. Ikiwa kwamba utatoka hapa siku hii ya leo na kusema kwamba una hekima ya kweli, kile ambacho utajipima nacho kuona kama una hekima hii ya kweli ni maisha mema na matendo yanayotendwa kwa unyenyekevu utokanao na hekima hiyo ya kweli. Lakini ikiwa kwamba kutakuwa na tofauti, basi kutakuwa na jambo la kuweza kutafakari. Na hivyo wengi ambao Yakobo alikuwa anaandikia barua hii, na hata sisi ambao tunasikiza maneno haya ya Yakobo siku hii ya leo, wengi walikuwa wamejiweka katika nafasi hii ya kuwa na hekima na ufahamu wa mambo ya Mungu. Jinsi ambavyo hata hivi sasa tukiuliza ni nani anajua kuhusu Mungu, kila mmoja wetu hapa anaweza kusema anajua kuhusu Mungu, kwa sababu labda ulikuwa hapa Jumapili iliyopita ukasikia kuhusu Mungu, au labda hata Jumapili hii ya leo umefundishwa na kusikia kuhusu Mungu. Lakini hicho si kipimo cha hekima ya kweli. Hicho si kipimo cha kusema kwamba una hekima hiyo ya kweli. Na hivyo basi, kutokana na huu mstari wa 13 ambao tumeweza kusoma, tunaona ya kwamba dini ya kweli itokanayo na moyo na mawazo au moyo na akili iliyookolewa itadhihirika au kuonekana katika maisha ya kila siku ya Mkristo, na maisha haya yatakuwa maisha ya utakatifu. Haitakuwa kwamba una hekima ya kweli itokayo kwa Mungu na maisha yako ni kinyume na haya ambayo yanatokana na Mungu. Na haitakuwa ya kwamba utasema mimi nina hekima ya ulimwengu huu na utarajia ya kwamba utaishi maisha ambayo ni ya kulingana na jinsi ambavyo Mungu amesema katika neno lake. Na hivyo basi kadri Mkristo huyu anavyoendelea kukua katika hekima ya Mungu, anapoendelea kukua katika ukweli na ufahamu wa mambo haya ya Mungu, wa mambo haya ya kiroho, maisha yake pia yatazidi kuzaa matunda ya upole wa hekima hiyo. Jambo ambalo tutaona kuhusu hekima hii ni kwamba hekima hii ni ya upole. Haitakuwa yenye majivuno, haitakuwa yenye kuleta mizozano, haitakuwa hekima yenye kujigamba. Na hii ni kweli kwa wale ambao walimu wa neno la Mungu na pia sisi ambao tunasikiza maneno haya siku hii ya leo. Tuweze kujipima na haya ambayo tunaenda kusoma siku hii ya leo. Na hebu tuanze na hekima hii ya ulimwengu, ama hekima hii ambayo haitoki kwa Mungu. Hekima hii ambayo labda wengi wetu ambao tuko hapa tunaweza kuwa nayo, lakini hatujui si hekima itokayo kwake Mungu. Hekima hii ya ulimwengu, Yakobo anasema hivi kuihusu katika mstari huo wa 14 hadi 16. Lakini ikiwa mna wivu na ni wenye chuki na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu kwa ajili ya hayo, wala msiikatae kweli. Hekima ya namna hiyo haishuki kutoka mbinguni, bali ni ya kidunia, ya tabia ya kibinadamu, wala si ya kiroho, bali ni ya Shetani. Kwa maana panapokuwa na wivu na ugomvi ndipo panapokuwa na wivu na ugomvi ndipo penye machafuko na uovu wa kila namna. Anaanza na kutuonyesha sifa moja ya hekima hii ya ulimwengu.
Ni kwamba licha ya kuwa mtu huyu atasema anamjua Mungu, licha ya kuwa mtu huyu hata anaweza kuzungumza kuhusu Mungu, lakini kile kilicho ndani ya moyo wake ni kinyume na hekima hii ya Mungu ya kweli. Ndiposa anasema kwamba kuna wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni. Ikiwa kwamba moyo huu umejaa wivu, ikiwa kwamba moyo huu umejaa uchungu, ikiwa kwamba moyo huu umejaa ile kutaka kusababisha ugomvi, basi inaweza kuwa ya kwamba hekima ya kweli itokayo kwa Mungu haiko ndani yako, bali kile ulichonacho ni hekima ya ulimwengu huu, hekima ya maneno tu, kutamka tu kwa maneno, lakini ndani ya moyo wako kilichomo si kile ambacho unakikiri. Na hapa Yakobo anapoelezea kuhusu wivu huu wenye uchungu na ugomvi huu mioyoni, inakuwa ya kwamba licha ya kuwa mtu anaweza kuonyesha ujuzi au ufahamu wa neno hili la Mungu, licha ya kuwa mtu anaweza kuonyesha kana kwamba ana hekima hii ya kweli itokayo kwa Mungu, yale yaliyo katika moyo wake yatathibitisha hali yake ya asili. Kile kinachotoka ndani ya moyo wake kitathibitisha ikiwa kwamba mtu huyu ana hekima ya kweli au hekima ya ulimwengu huu ambayo ni ya uongo. Jinsi ambavyo niliweza kusoma na kuonyesha kwamba maji machungu hayawezi kutoka katika chemchemi iliyo na maji matamu. Chemchemi yenye maji matamu itatoa maji nini? Matamu. Lakini chemchemi yenye maji machungu itatoa maji machungu. Na hivyo basi Yakobo hapa anaonya kuwa ikiwa mtu yoyote yuko katika hali kama hii, ya kwamba kusema ndiyo unaufahamu, unamjua huyu Mungu, lakini ndani yako kuna haya maovu, basi mtu kama huyu asijisifu kuwa yeye ana hekima ya kweli, kwa sababu kwa kujisifu huku mtu huyu anadanganya, anajidanganya yeye mwenyewe kwanza kwa kusema kuwa yuko ndani ya Mungu, ana hekima ya kweli tokayo kwa Mungu, na pili anaikana kweli, kwa sababu kweli ambao ni ukweli wa neno la Mungu ni kwamba ugomvi na wivu na uchungu ni dhambi ambazo zinapaswa kuondolewa. Na ikiwa mtu huyu ana ugomvi na wivu na chuki na mambo haya maovu yote ndani ya moyo wake na kusema kwamba ana hekima, basi anajidanganya na mwenyewe hata anaenda kinyume na ukweli huo ambao ni wa neno la Mungu. Na injili hiyo ya Yesu Kristo ambayo ndiyo hekima hii ya kweli ambayo tunazungumzia, injili hii ya Yesu Kristo ambayo ndiyo ukweli huu ambao tunazungumzia, tunaona kuwa injili hii ya Yesu Kristo inaonya watu au inafanya watu kukuwa na moyo wenye upendo na moyo wenye upole na moyo wenye uvumilivu. Na haya yote ni tofauti na maovu haya ambayo Yakobo ameanza kusema. Haya yote ni tofauti na wivu huo na uchungu huo na ugomvi huo ambao umejaa moyoni mwa mtu kama huyu. Na hata Yohana katika Yohana wa kwanza mlango huo wa pili na mstari wa 9, First John 2:9, anasema hivi kuhusu mtu ambaye labda anaweza kusema kwamba yuko katika kweli, au mtu huyu anaweza kusema kwamba yuko katika nuru, au kwa urahisi mtu huyu anaweza sema kwamba ameokoka, lakini labda isikuwe kweli. Anasema kwamba yeyote anayesema yumo nuruni lakini anamchukia ndugu yake bado yuko gizani. Yeyote anayesema kwamba yuko katika nuru, yeyote anayesema kwamba mimi ninamjua Mungu, mimi nina hekima yake Mungu, mimi ni mwana wake Mungu, lakini mtu huyu ana chuki, ana ugomvi, ana uchungu dhidi ya ndugu yake au mwingine, basi Yohana pale anasema mtu huyo bado yuko katika giza, mtu huyo bado hajakuja katika mwanga. Na hivyo basi hekima hii ya ulimwengu, hekima hii ambayo haijatoka kwake Mungu, inamfanya mtu kutokuwa na hofu ya Mungu, the fear of God.
Hekima hii ya ulimwengu inaweza kukuonyesha kuwa machoni pako wewe mwenyewe uko sawa. Hekima hii inaweza kukuonyesha kwamba jinsi ambavyo unaendelea katika maisha yako ya kila siku uko sawa, na hata kuondoa ile hofu ya Mungu. Kwa sababu ikiwa kwamba hofu ya Mungu iko katika moyo wako, utatambua kuwa kuwa na wivu na chuki na ugomvi dhidi ya ndugu yako ni kukua hata na chuki dhidi ya nani? Ya Yesu Kristo mwenyewe. Kwa sababu wote ambao wanaokolewa wote wanafanyika kama nini? Ndugu. Na ikiwa kwamba utakuwa na wivu au chuki au ugomvi na ndugu mmoja, hata zaidi ya kumfanyia ndugu huyo unamfanyia nani? Yesu Kristo mwenyewe. Tupate ufahamu huu jinsi ambavyo hata Yesu Kristo alipomtokea Paulo na kumwambia kuwa umekuwa ukinitesa mimi. Si kwamba huyu Paulo alikuwa ameenda kumtafuta Yesu Kristo na kumfanyia maovu hayo. Paulo alikuwa akifanyia maovu hayo Wakristo, lakini ilikuwa ya kwamba haya aliyokuwa akiyafanyia Wakristo ilikuwa ni kana kwamba anamfanyia Yesu Kristo. Na ikiwa basi tuna ufahamu wa hekima hii ya kweli, na ikiwa basi tuna hofu ya Mungu ya kweli ndani yetu, tutakuwa wenye kufahamu kwamba ikiwa tutamfanyia ndugu yetu au dada yetu chochote kilicho kinyume na neno la Mungu, tunamfanyia Mungu mwenyewe au Yesu Kristo mwenyewe. Zaidi ya hiyo, Yakobo anaendelea na kusema ya kwamba katika huo mlango wa 3 mstari huo mstari wa 14 anasema jinsi ambavyo wa 15 samahani, anasema jinsi ambavyo hekima ya namna hii haishuki kutoka mbinguni bali ni ya kidunia. Hekima hii ambayo itakufanya uwe na chuki na wivu na haya maovu yote dhidi ya ndugu yako haitoki kwake Mungu bali ni ya kidunia. Jinsi ambavyo tulikuwa tukisoma kule nyuma na tukaona kwamba huyu Mungu ambaye ni Baba wa mianga, kwake kunatoka ile zawadi au kila kilicho chema, kila kilicho kizuri kinatoka kwake Mungu. Na ikiwa kwamba tutakuwa na chochote kilicho kiovu, chochote ambacho ni kinyume na neno hili la Mungu, basi hicho hakitakuwa kinatoka kwake Mungu. Hekima ya namna hii ya ulimwengu haipeani na Mungu, na hekima ya namna hii inapingana na ile nia au kusudi lake Mungu. Na hata inapozungumzia, ikiwa mtu aliye na hekima hii ya ulimwengu anapozungumzia mambo ya Mungu, anaposema kuhusu mambo ya Mungu, hata anaposhuhudia, inakuwa kwamba nia iliyoko katika moyo wa mtu huyu ni ya kidunia tu. Na nia ya dunia hii ni ya kufanya nini? Kufanya mtu ajisifu yeye mwenyewe, ajitukuze yeye mwenyewe. Inawezekana kuwa mtu huyu ni mwalimu wa neno, na ya kwamba yale anayoyasema ndiyo ni ya kweli, ndiyo yanapatikana katika neno la Mungu, lakini nia iliyo ndani ya moyo wake ni ya kujisifu yeye tu, kujitukuza yeye mwenyewe. Hata Mkristo inawezekana kwamba unaweza kuwa unamfanyia ndugu yako hili na lile ambalo ni zuri, lakini ikiwa kwamba haitokani na hekima hii ya kweli itokayo kwake Mungu, basi hii itakuwa tu kwa kibinafsi au utakuwa unajifanyia wewe mwenyewe. Hekima hii inaweza kutoa maneno ambayo yanazungumzia utukufu wake Mungu, lakini nia yake kuu ni utukufu wake mwanadamu mwenyewe. Hekima hii ni ya mambo tu ya kujinufaisha kwa ulimwengu huu. Na zaidi ya hiyo, Yakobo anasema ya kwamba hekima ya namna hii, hii hekima ya dunia au hekima ya ulimwengu huu ni ya tabia ya kibinadamu, kwamba inaongozwa tu na moyo na fikra zako kama mwanadamu. Hekima hii haitokani na kile ambacho Mungu ameweza kufunua kutoka kwa neno lake, bali inatokana na kile ambacho wewe kama mwanadamu unaona kuwa chema au kibaya. Inatokana na moyo ambao haujabadilishwa. Tuliona jinsi ambavyo moyo huu ndiyo chanzo cha kila kitu ambacho tunakisema au kukitenda. Na hivyo basi, kama moyo huu haujabadilishwa, basi utabaki tu kuwa moyo wa kibinadamu. Moyo huu hauwezi kutoa ndani yake chochote ambacho ni cha Mungu, chochote ambacho kinatokana kwake Mungu. Na Yakobo pia Anasema jambo ambalo ni la kutafakari kwamba hekima ya namna hii ina tabia ya kishetani. Hekima ya namna hii ambayo mtu anaweza kuwa nayo na kufikiri kwamba kweli yuko ndani ya Mungu, na si hekima itokayo kwa Mungu. Hekima ya namna hii ni ya tabia ya kishetani. Hebu tutafakari pale mwanzo, Adamu na Hawa walipokuwa pale katika shamba la Edeni, na shetani huyu akaja kwao na kuwaonyesha lile tunda. Maneno aliyotumia kuwaeleza kuhusu tunda hili yalikuwa maneno ambayo baadaye yaliwafanya kuona tunda hili kuwa zuri kwa chakula, kwa maisha na hata kwa kupata nini? Hekima. Lakini je, hiyo ilikuwa hekima ambayo ingetoka kwake Mungu? La hasha. Hekima hiyo ambayo waliweza kuipata ilikuwa hekima ya ulimwengu huu tu. Hekima ambayo iliwafanya kujua kwamba kweli hao ni watenda dhambi, na hata bila kutambua ya kwamba Mungu ndiye ambaye angeweza kuficha uchi wao. Kwa hekima hii ya kishetani, kwa hekima hii ya ulimwengu, wenyewe waliweza kufikiria ya kwamba wanaweza kujificha uchi wao, wanaweza kuficha ile dhambi yao. Hicho ndicho ambacho hekima hii ya ulimwengu inakufanya kuona. Kuona kwamba unaweza kufanya jambo fulani ili kuwa sawa na Mungu. Kuona kwamba kwa jambo hili au lile unalofanya basi uko sawa na Mungu. Na inakufanya kusahau kwamba Mungu amefanya kile chote kinachohitajika ili wewe kuwa sawa na yeye kupitia kwa mwana wake. Na hivyo basi hekima hii ni ya kishetani. Hekima hii ni ya kuleta udanganyifu katika mioyo yetu. Hata shetani mwenyewe anajulikana kama baba wa waongo. Na hivyo hekima hii inayotoka kwake ni hekima ambayo inaleta nini? Uongo. Na sasa ni nini ambacho hekima ya dunia au hekima ya ulimwengu inazaa katika moyo wa mtu na hata katika maisha ya kila siku? Katika mstari huo wa 16 Yakobo anasema kwamba kwa maana panapokuwa na wivu na ugomvi ndipo penye machafuko na uovu wa kila namna. Kwamba hekima ya namna hii ya ulimwengu inazaa machafuko na uovu wa kila namna. Wapendwa, neno hili au jambo hili si ni kweli hata siku hii ya leo? Tunapoangalia ulimwengu huu tunaoishi hivi sasa, tunapoangalia hata machafuko yanayoendelea katika ulimwengu huu, tunapoangalia uovu unaoendelea katika ulimwengu huu, je, si kweli kwamba haya yote yanatokana na hekima ya kibinadamu ambayo binadamu ako nayo na anafikiri kwamba inaweza kumpa yale mazuri ambayo anahitaji? Tunapoangalia vita vinavyoendelea kule Israeli, Russia na kule kwingine, si kwamba hawa wanaona kwamba kwa kuangamiza taifa fulani au kwa kufanya mambo kama hayo wataweza kuonekana kama wakuu. Tunapoangalia hata hapa siku hii ya leo, jinsi ambavyo kuna wizi, jinsi ambavyo kuna usherati au uzinzi, jinsi ambavyo tumesoma asubuhi, jinsi ambavyo kuna chuki, jinsi ambavyo kuna ugomvi hata kanisani. Je, hatuwezi au tunaweza kuangalia na kusema kwamba haya yote si ya kutokana na Mungu mwenyewe, bali haya yanaweza kutokana tu na hekima ya ulimwengu, hekima ambayo si ya kutoka kwake Mungu. Na hivyo hekima hii ya ulimwengu, hekima hii ya kidunia ambayo haitokani kwake Mungu, ilileta madhara tangia wakati wa Adamu na Hawa. Hata Kaini alipomuua ndugu yake Abeli, ilikuwa ya kwamba aliona ndugu huyu ndugu wangu ameweza kutoa sadaka iliyokubalika, basi ni kwa nini mimi yangu haikukubalika? Ni nini ambacho ninaweza kufanya ili kwamba sasa nihisi niko sawa? Kumuua ndugu yake. Zaidi ya hiyo, hata kule mbele wakati wa Nuhu, watu hawa ambapo walikataa kumwogopa Mungu, Mungu akaweza kuangamiza. Kule nyuma kidogo, wale watu wa Babeli walipokuwa wakitengeneza mnara ule wa Babeli, kwa akili zao wenyewe, kwa hekima yao ya kibinadamu, walikuwa wameona ya kwamba tutengeneze mnara huu ili tuweze kumfikia nani? Mungu. Mwishowe ikaleta nini? Kuangamia. Mwishowe ikaleta kutawanyika. Na hivyo hekima ya namna hii ya ulimwengu haiwezi kuzaa chochote ambacho ni chema. Licha ya kwamba inaweza kuwa na maneno ambayo yanaashiria kitu chochote chema, Lakini mwishowe matunda yake ni machafuko na matunda ya uovu. Na hekima hii ya ulimwengu, ningependa tuweze kufahamu kwamba ni hekima itokanayo na moyo ambao bado haujabadilishwa, moyo ambao bado haujazaliwa upya, moyo na nia na mawazo ambayo hayajafanywa upya kupitia kwake Yesu Kristo. Ndiposa haya matunda yake yote ni ya uovu. Ndiposa haya matunda yake yote yanaleta kuangamia. Ndiyo yanaweza kuwa na udanganyifu fulani kuonyesha kwamba uko sawa mahali hapa na pale, lakini mwishowe tunaona ya kwamba mwisho wake ni kuangamia. Na pili, tuweze kutazama hekima hii ya kweli itokanayo kwake Mungu. Ni hekima ya namna gani? Tofauti na ile hekima ya kwanza, katika mstari wa 17 Yakobo anasema, lakini hekima itokayo mbinguni kwanza ni safi. Na anaendelea kupeana sifa za hekima hii. Anaonyesha hekima hii kama ile ambayo inatoka wapi? Mbinguni. Na tuliona kwamba huyu Mungu ambaye yuko mbinguni, chochote kinachotoka kwake ni chema. Na hivyo hekima hii ya kweli inayotoka kwake itazaa matunda ambayo ni mema. Hekima hii inayotoka kwake itazaa matunda ambayo yanafanana na huyu Mungu mwenyewe. Ikiwa kwamba Mungu ni mtakatifu, basi hekima hii itokanayo kwake Mungu pia itazaa nini? Utakatifu. Ikiwa Mungu ni wa upendo, hekima hii itokanayo kwake pia itazaa upendo. Ikiwa kwamba Mungu anachukizwa na dhambi, hekima hii itokanayo kwake Mungu itakufanya pia nawe uchukie dhambi. Hekima hii itakufanya hata uangalie moyo wako na kuona jinsi ambavyo dhambi ni chukizo machoni pake Mungu. Na hivyo sifa ya kwanza ya hekima hii itokanayo kwake Mungu, Yakobo anasema kwamba ni safi au ni takatifu, kwa sababu yule inayotoka kwake ni mtakatifu, yule inayotoka kwake ni msafi. Mungu anaposema ya kwamba kuweni watakatifu jinsi mimi nilivyo mtakatifu, hawezi kuamuru wanadamu wafanye kitu ambacho yeye mwenyewe kwanza hana au hafanyi. Na hivyo hekima hii ambayo inatoka kwake inawafanya hao wanadamu hawa ambao wana hekima ya namna hii kukuwa watakatifu au wasafi jinsi yeye mwenyewe kwanza aliye mtakatifu. Hekima hii haina nia yoyote mbaya wala uchafu wowote au dosari yoyote kama hekima hii ya ulimwengu ambayo tuliona ikileta machafuko na kila namna ya maovu. Hekima hii ni safi na ni takatifu kwa sababu yule anayepeana hekima hii naye pia ni msafi na ni mtakatifu. Hekima hii inamfundisha mtu kuamini kile ambacho Mungu anasema katika neno lake. Ikiwa kuwa Mungu anaonya jambo fulani kutokana na neno lake, hekima hii ya kweli itamfanya mtu huyu pia kuepukana na jambo hili ambalo Mungu anaonya dhidi yake. Tofauti na ile hekima ya ulimwengu, jinsi ambavyo Mungu alikuwa ameonya Adamu na Hawa kwamba msile tunda hili. Hekima hii ya ulimwengu ambayo ni ya kishetani iliwaonyesha kwamba tunda hili ni zuri. Tunda hili Mungu amekosa kuwapeana, lakini lina mambo mazuri. Lakini huo ulikuwa uongo. Na hivyo basi hekima hii inamfanya yule aliye nayo kuamini kile ambacho Mungu anafundisha, kupenda kile ambacho Mungu anapenda na kuchukia kile ambacho Mungu anachukia, kuishi jinsi ambavyo hata Yesu Kristo mwenyewe aliweza kuishi katika ulimwengu huu. Na tunapotazama jambo moja, jinsi ambavyo hekima hii au Yesu Kristo anapozungumzia kuhusu kanisa lake na jinsi ambavyo anataka kanisa lake liwe safi, anasema mambo haya katika Waefeso mlango huo wa 5 kuanzia mstari wa 25 hadi 27. Waefeso 5 kuanzia mstari wa 25 hadi 27. Inasema hivi: ninyi waume wapendeni wake zenu kama vile Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. 26. Kusudi alifanya takatifu, Akilitakasa kwa kuliosha kwa maji katika neno lake. 27. Apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na doa wala kunyanzi au waa lolote, bali takatifu na lisilo na hatia. Tunaona jinsi ambavyo hekima hii ya kweli inayotokana na neno hili la Mungu, jinsi ambavyo mstari wa 26 ulisema, hekima hii ambayo inatokana na neno la Mungu, Mungu anatumia neno hili kulitakasa kanisa lake. Jinsi ambavyo tumeonywa asubuhi kwamba ikiwa kuna dhambi kanisani, tuna jukumu la kuonya, tuna jukumu hata la kumuita mtu huyu kando na kumwambia kuwa hii ni dhambi, kwa sababu tunatambua kwamba mtu huyu akiendelea katika njia hii ataangamia. Haya ndiyo mazao ya hekima ya namna hii. Na anaendelea na kusema hekima hii zaidi ya kuwa ni safi au ni takatifu, hekima hii ni ya amani. Hekima hii tunda lake, kinyume na ile hekima nyingine ya ulimwengu, hekima hii ni ya amani. Na amani hii inatokana na moyo wa upendo ambao uliweza kuzaliwa upya mtu huyu alipomwamini Yesu Kristo. Na mtu huyu basi, kwa sababu ya moyo huo wa upendo ulioko ndani yake, basi mtu huyu katika maisha yake ya kila siku atatambua kwamba yuko katika vita kwanza na dhambi. Dhambi katika mwili wake mwenyewe, dhambi katika ulimwengu, na hata dhambi ambayo inaletwa na shetani mwenyewe. Na hivyo mtu huyu anapotambua kwamba yuko katika vita dhidi ya dhambi, mtu huyu basi atakuwa na upendo hata kwa watu wengine. Anapowatazama wengine, mtu mwingine anapomkosea au anapoona kosa kwa mtu mwingine, badala ya kuwa na ugomvi au chuki au kuleta fitina, mtu huyu kwanza atatambua kwamba haya yote yanatokana kwanza na uovu na dhambi, na kwamba lile ambalo linahitajika ili kumrejesha mtu huyu katika kweli ni kufanya nini? Kufanya dhambi hiyo kwanza iondolewe. Na mtu huyu licha zaidi ya kuwahurumia wengine kwa ajili ya udhaifu wao, basi atatambua pia naye jinsi ambavyo alivyo mdhaifu. Atatambua jinsi ambavyo naye pia anaweza kuanguka katika dhambi hiyo. Yakobo alionyesha jinsi ambavyo wote tunaweza kujikwaa, wale walio walimu, wale ambao si walimu, sote tunaweza kujikwaa. Na mtu huyu aliye na hekima ya kweli, ili kwamba awe na amani katika moyo wake, anatambua kuwa naye pia anaweza kujikwaa, naye pia ni mdhaifu. Na hiyo itampelekea hata baadaye kuweza kuwasamehe wengine jinsi ambavyo naye aliweza kusamehewa. Unaweza tu kupeana kile ambacho wewe kwanza unacho. Ikiwa kwamba mtu huyu alitambua amependwa na Mungu na upendo huu wa Mungu uko ndani ya moyo wake, basi naye atapenda wengine. Mtu huyu anapotambua kwamba kwa sababu nimependwa na Mungu, nimeweza kupatanishwa na Mungu, basi nina amani na Mungu, mtu huyu naye pia atatafuta amani na wanadamu wengine. Jinsi ambavyo hata neno linasema kwamba tafuteni amani na wanadamu wengine na utakatifu, kwa sababu bila ya haya hakuna yeyote atakayeweza kumwona Mungu. Zaidi ya hiyo, hekima hii ni ya upole. Hekima hii si ya kujigamba, hekima hii si ya kujivunia, bali hekima hii ni ya kuwavumilia wengine kwa kutambua kuwa hawa wengine wote nao pia wana upungufu ule ule wa dhambi, na ikiwa kwamba Mungu hatafanya kazi ndani ya mioyo yao, basi nao pia wataendelea katika uovu ule. Naye pia huyu aliye na hekima hii atatambua kwamba kama si neema tu zake Mungu, naye pia angekuwa katika hali hiyo ya dhambi. Zaidi ya hiyo, hekima hii iko tayari kuwasikiliza wengine, kwamba si hekima ya kusema kwamba mimi ninajua huu ndio ukweli na sitaki kuambiwa jambo lingine lolote, au mimi ninajua kwamba hii ndiyo njia na mtu hawezi kunieleza kuhusu njia nyingine yoyote. Tofauti ni kwamba hekima hii itokayo kwa Mungu iko tayari kusikiza hata maneno ya wengine, iko tayari hata kurekebishwa na mawaidha kutoka kwa wengine. Na hekima hii pia imejaa rehema na matunda ya mema, tofauti na ile hekima ya ulimwengu.
Imejaa rehema kwa sababu kwanza ili hekima hii ilikuja kutokana na rehema zake Mungu. Hekima hii pia haina fitina wala haina unafiki wowote. Haina fitina kwa sababu mtu huyu aliye na hekima hii amekwisha kujua ukweli. Ukweli kwanza kutokana na neno lake Mungu, ukweli kuhusu wanadamu wote. Na anapokuwa na ukweli huu, basi badala ya kukuwa na fitina, atakuwa mwenye hata kuwaombea wale wanaomkosea. Atakuwa hata mwenye kutafuta njia ya kurekebisha wale ambao wameenda katika njia ambayo si sawa. Hekima hii haina unafiki. Maisha ya wokovu wa kweli ndani ya moyo au fikra katika mahusiano ya kila siku na wengine. Mtu aliye na hekima hii ya kweli, kwa maneno yake na kwa matendo yake yote yatakuwa ya kweli. Hakutakuwa na unafiki wowote katika mtu kama huyu. Na ninapoelekea kutamatisha ni kwamba matokeo ya hekima hii itokayo kwa Mungu ni matokeo ya jinsi ambavyo Yakobo anasema katika mstari wa 18, mavuno ya haki hupandwa katika amani na wale wafanyao amani. Ya kwamba hawa walio na hekima hii wanapopanda tunda la amani kwa maisha yao ya kila siku, wanaazimia pia au wanaazimia kuwa kupitia katika juhudi hizi zao za kuweza kutafuta amani na wanadamu wengine, basi pia wanaweza kuwaleta watu hawa kuwa na amani naye Mungu. Jukumu la yoyote aliye na hekima hii ya kweli itakuwa kufanya ile kazi ambayo Paulo alisema kwamba tumeitwa kupatanisha wanadamu na Mungu. Na hivyo kwa kupatanisha wanadamu na Mungu, basi tunaazimia au tunakadiria kuleta nini? Amani. Na ikiwapo kwamba kuna amani kati ya wanadamu na Mungu, basi pia kutakuwa na amani kati ya wanadamu na wanadamu. Lakini tuzingatie jambo ambalo labda linaweza kuwa kizuizi cha sisi kukuwa na hekima hii ya kweli itokayo kwake Mungu. Kwanza, jinsi ambavyo tumekuwa tukiona ni mafundisho ya uongo. Ikiwa kwamba hatuna ufahamu wa neno hili la Mungu, basi tunaweza kuwa na hekima hii ya ulimwengu tu. Ikiwa kwamba mioyo yetu na mawazo yetu vyote havijafanywa upya kupitia kwa Roho wa Mungu, basi hatuwezi kuwa na hekima hii ya kweli. Hata tunapokataa kukuwa na ushirika naye Mungu kupitia kwa neno lake na hata kupitia kwa maombi, basi kwa hayo tunaweza kukosa kuwa na hekima hii ya kweli itokanayo kwake Mungu. Na jinsi ambavyo nimekuwa nikieleza na kusema ni kwamba hekima hii inaweza kupatikana tu kwanza kwa kufanywa upya ndani ya moyo wako. Ikiwa kwamba mioyo yetu haijafanywa upya, ikiwa kwamba hatujatambua dhambi zetu, upungufu wetu, jinsi ambavyo kwa kawaida sisi hatuna chochote chema, basi hatuwezi kupata hekima hii. Kwanza inatokana na sisi kufanywa upya ndani ya mioyo yetu na hata mawazo yetu kuweza kubadilishwa kutokana na neno hili la Mungu. Na zaidi ya hiyo, hekima hii inatokana na unyenyekevu wa kukubali kwamba hatujui na kuwa tayari hata kufundishwa. Ikiwa kwamba tutakuwa wale wa kusema, kwa kutambua kwamba hatujui, hata tutakuwa na ile sababu ya kuja kanisani kila Jumapili ili kusikiza neno la Mungu. Tutakuwa na sababu ya kusoma neno la Mungu hata kila siku ili tuweze kupata ufahamu wa haya ambayo Mungu anazungumzia. Na zaidi ya hiyo, hekima hii inaweza kupatikana kwa kuishi maisha yanayoambatana na neno hili katika mwanga. Jinsi ambavyo tuliona Yohana akisema ya kwamba yeyote ambaye anamchukia ndugu yake na anasema kwamba yuko nuruni, mtu huyu anajidanganya. Na hivyo basi, mwito kwetu siku hii ya leo ni kwanza Mungu aweze kutuonyesha yale yaliyo ndani ya mioyo yetu. Tusitazame yale tunayosema, tusitazame kwanza yale tunayotenda. Kwanza tumuulize Mungu atuonyeshe yale yaliyo ndani ya mioyo yetu. Atakapotuonyesha hali yetu halisi ya mioyo yetu, basi hapo ndipo tutakapochukua hatua ya kweli.
Atakapotuonyesha upungufu wetu na dhambi zetu, atatuonyesha hekima hii ya bure itokanayo kwake, hekima hii iletayo wokovu, na hekima hii inayotuwezesha hata kuishi maisha ya utakatifu katika ulimwengu huu. Na tuombe. Kwa kweli Mungu, wewe ni Mungu wa kweli na Mungu ambaye chochote kile kinachotoka kwako ni chema, hakina dosari, hakina uovu wowote ule, kwa sababu wewe ni mtakatifu na wewe hata unaishi katika mwanga, katika nuru, na kila zawadi, kila kilicho chema kinatoka kwako. Na hivyo basi tunaomba hata kutokana na neno hili utatusaidia tuwe wale wenye kuketi chini na kutafakari haswa kuhusu yale yaliyo ndani ya mioyo yetu, na hata kukuomba wewe uweze kutufunulia yale yaliyo ndani ya mioyo yetu, kuipeleleza mioyo yetu na kutuonyesha hekima hii tunayosema kuwa tunayo ni hekima ya namna gani, ikiwa kwamba ni hekima ya ulimwengu huu, hekima ambayo labda kwa maneno tunaweza kusema mambo mema, tunaweza hata kusema kwamba tunakutukuza, lakini ndani ya mioyo yetu kumejaa uovu. Basi tunaomba kuwa uwe mwenye kuturehemu na kutupatia hekima hii ya kweli itokanayo kwako, hekima hii iliyo safi, hekima hii ambayo matunda yake ni amani, ambayo matunda yake ni kuweza hata kuwa tayari kusikiza kutoka kwa wengine, hekima hii ambayo haina unafiki, hekima hii ambayo haina chuki, hekima hii ambayo inaonyesha au kuashiria maisha ya Mkristo wa kweli aliye ndani ya Yesu Kristo. Tunaomba haya yote kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Tumalizie.